Tukielekea ukanda wa pwani sasa, thamani ya mali iliyoteketezwa baada ya moto kuzuka hapo jana katika hoteli ya Neptune huko Diani bado haijabainika. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu wa Kwale Tobias Chanji, moto huo ulidumu saa 10 na kuteketeza vyumba 82 vya hoteli hiyo pamoja na villa 26.
Ni moto ambao chanzo chake hadi sasa hakijabainika, ila kinachosalia ni jivu na moshi huu uliosalia kuelezea hasara iliyoletwa. Kulingana na kaimu kamishna mkuu wa kaunti ya Kwale Mwangi Kahiro, ni mali nyingi sana iliyopotea katika mkasa huu ulioanza hiyo jana mwendo wa saa 11:30 jioni na kudumu kwa takriban saa 10. Moto huu ulioanzia kwenye mojawapo ya hoteli tatu za Neptune ulisambaa kwa takriban kilomita 2 na kuteketeza vyumba 82 vya hoteli hiyo pamoja na hoteli 26 aina ya vila zilizoko mkabala.
Hasa ilikuwa inaguza zile nyumba za makuti, zile ambazo ziko na roof za makuti na ni nyingi sana.
Watalii nao akiwemo mama huyu waliweza kuokoa mali hii tu, huku akisema kuwa hasara aliyoipata haikadiriki. Imekuwa changamoto kwa watalii 53 waliookolewa hadi hoteli ya Baobab, huku akilalamikia kupotea kwa stakabadhi zao muhimu.
We lost everything. Oh, I don't know what I'm telling you. I have only the clothes, what you see. My husband only have a short, no t-shirt, nothing.
Mtalii huyu anasema ameibiwa mali na raia walioonekana wasamaria wema kumsaidia kuokoa baadhi ya mali, lakini ikawa wezi, hasara ambayo pia iliwapata raia wa kawaida.
Vyombo vyangu vya kutengeneza baiskeli na hata baiskeli za makastoma pia nazo zikawa zimeathirika pale. Mpaka saizi hata sielewi customer akijitokeza aulize baiskeli yake nitajibu vipi.
Huku mameneja wa hoteli wakidinda kuzungumza na wanahabari, gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya amesema kuwa moto huu ni pigo kubwa hasa kwa sekta ya utalii kaunti ya Kwale.
A lot of damage has been done to Neptune Hotel and its environs.
Japo wengi wamelaumu upepo mkali, zima moto waliokuja bila maji na paa za makuti, ipo haja ya kubuni njia nyingine za kudhibiti kuenea kwa moto ili kukabili hasara kama hii. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.